Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa amefanya uzinduzi wa bodi ya ushauri ya TANROADS na kisha kuipa maelekezo juu ya kufanya kazi vyema kwa bodi hiyo ili kupelekea maendeleo nchini.
Mfanye kazi kwa kujiamini na muda wote ambapo mtanihitaji nitakuwa tayari kuwapa ushirikiano, kwa sababu bodi ikifanya vizuri, taasisi yetu ya TANROADS itafanya vizuri, lakini hata wizara kwa ujumla wetu tutakuwa tumefanya vizuri. Kwa hiyo lazima tushikamane na kujihakikishia tunajipanga vizuri kuhakikisha imani hii ya Watanzania chini ya TANROADS hii tunaendelea kuilinda na kuwatendea kazi iliyotukuka. Nitazungumza masuala ambayo ningependa yawe vipaumbele vyenu baada ya uzinduzi wa bodi. Jambo la kwanza, ipo changamoto kubwa ya premature failure. Tunajenga barabara kwa mabilioni ya pesa. Kuna kitu nadhani nyinyi kwenye field mnakiita defect liability. Mwaka mmoja barabara inakuwa kwenye maangalizi, baada ya hapo mkandarasi anakabidhi, alafu barabara hiyo nakuta inatakiwa ikae miaka 20, mwaka wa 3 wa 4 barabara imeanza kuwa mbovu. Hilo naomba mlipokee na mlifanyie kazi kwa uzito mkubwa sana. Lazima tujenge capacity ya ndani. Je, TEKU mahali alipo sasa anahitaji nini? Lazima mfanye SWOT analysis ya TEKU, tuangalie namna ya kuisaidia ili iendelee kuisaidia nchi katika kusimamia miradi inayosimamiwa na TANROADS. Changamoto ya rushwa pia ipo, na tuwe tunaisema bila kupepesa macho. Changamoto ya rushwa pia ipo. Sasa tusaidieni kuhakikisha hii value chain ambayo nimeitaja, kuanzia hatua za manunuzi kuja kwenye kusaini mikataba, kuja kwenye kusimamia mikataba, ina maana katika kusimamia miradi, hayo masuala ya variation, premature failure, barabara imeshajengwa lakini baada ya miaka michache imeshaharibika. Kwenye hiyo value chain pia lazima tupambane na changamoto ya rushwa. Baada ya kusema haya niliyosema, sasa nachukua fursa hii kutamka kwamba Bodi ya Ushauri ya Wakala ya Barabara Tanzania, yani TANROADS, imezinduliwa rasmi na ninawatakia afya njema na kila la heri katika majukumu yenu mapya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.